Somo kinasema kuna kitu adui anaweza akaona ndani ya mtu. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa kwanza, kitabu kile cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa kwanza, kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari ule wa 8. Tuombe Mungu tutoke tu muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 8 unasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kutupiga nasi kutoka katika, na sisi kutoka katika nchi hii. Biblia inasema akainuka mfalme asiyemjua Yusufu. Hii inaonyesha kuna watu wanaweza wakapenya, wakapona na kufurahi au kufurahia maisha kwa sababu kuna wakina Yusufu wako kwenye familia. Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Waisraeli wakaanza kupata tabu. Hii inatufundisha kuna mtu anaweza akapigwa vita kwa sababu ni tegemeo. Unaweza kukuta familia inapita kwenye wakati mgumu kwa sababu Yusufu wa familia hayupo au amekamatwa. Katika kila familia kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili ya kuvusha familia. Waisraeli walivushwa na Yusufu, na Yusufu alipofariki tu akainuka mfalme asiyemjua Yusufu, akaanza kutaabisha taifa la Israeli. Kwa mfano, mzazi au ndugu fulani wakiwa hai, watoto wanaweza wakaheshimika. Siku wakifa au kimaisha wakapigwa, vilio vinatanda, kwa kuwa anainuka mfalme mwingine asiyewatambua. Situmie maiki nyingine, maiki mayumba yumba. Kwa kuwa anainuka Farao asiyemjua Yusufu. Yesu. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akainuka akakupiga vita katika ulimwengu wa roho. Kashangaa vitu haviendi. Sio kwa sababu umefanya mabaya. Sio kwa sababu kuna kitu unawafanyia watu. Kuna mtu anaweza kupigwa vita tu bila sababu, lakini hawakupigi wewe vita, kuna kitu kinaonekana kinakuja. Aliinuka Farao asiyemjua Yusufu, akaanza kulitaabisha taifa la Israeli. Kwa nini analitaabisha taifa la Israeli? Waisraeli walionekana ni watu wenye nguvu. Unaweza ukashangaa unapita kwenye vita, na vile vita sio kwa sababu umetukana watu, sio kwa sababu una vita na watu. Shetani akikutazama anaona huyu mwanamke, anaona huyu mwanaume, anaona huyu kijana, miaka mitatu ijayo, siku zijazo, anachokibeba kitapindua anga zetu, kitapindua vitu vyetu, hatutafanikiwa sisi. Nami nataka nitangaze, anayejipanga kukupiga kabla hajakupiga atakuwa amepigwa yeye, maana unachokibeba hakitazuiliwa. Hivi naongea na watu wanaonielewa mahali hapa? Sikiliza, kuna mtu ana vita, vita alivyo navyo sio vya kwake kabisa. Mungu akikutazama anaona mamilioni ya watu wanaokusubiri. Mungu akikutazama kama mwanamke anaona watoto wako wanakusubiri. Maana yake ukifa wewe, wale watoto future zao zimeharibiwa. Kuna mama akifa watoto wameyumba. Kuna mama akifa familia imeyumba. Kuna baba akifa familia imeyumba. Na shetani anapambana yule mwanamke, anapambana yule mzazi. Unashangaa anapita kwenye madeni, unashangaa ananenewa, unashangaa anatupua roho ya pressure, unashangaa anapigwa kila kona, na anabaki anatazama pressure, anaona magonjwa, anaona vita. Sikiliza nikwambie mwanangu, usione vita, usione magonjwa, usione madeni. Elewa shetani anapambana unachokibeba, na nimetuma nitangaze, unachokibeba hakitafia njiani. Wako hapo wanaosema sitafia njiani. Hivi nasikika hapa kweli? Mwambie mwenzako hafi mtu hapa.
Ninachokibeba kitazaa matunda. Angalia mstari wa 9. Saidia mic ikae vizuri. Angalia mstari wa 9. Angalia, anasema, angalia watu hawa ni watu wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Ujue kuna wafalme na watu wanapokuona hawaoni udhaifu tulio nao, hawaoni udhaifu ulio nao. Wao wanaona nguvu ndani yetu. Ile nguvu inawafanya wapate tabu. Sikiliza, unaweza ukakuta unapita kipindi kigumu au watu wakakuchukia tu bila sababu. Kumbe hawakuchukii wewe. Kimwili hauna hata mia, kimwili hauna hata gari, kimwili bado hujajenga hata, kimwili bado hujafika level fulani hata. Lakini kuna watu wanapata tu tabu wakikuona, wakikuona tu wanapata shida, wakikuona tu wanaumia, wakikuona tu wanakuchukia bila sababu. Sikiliza nikuambie, hawakuumii kwa ajili yako. Kuna kitu unabeba kinawataabisha, nami nataka nitangaze kitawataabisha zaidi, maana hujaja duniani kwa bahati mbaya. Sijui kama naongea na mtu anayebeba kitu cha kimungu hapa. Kuna mtu hata kama ni mdogo kwenye familia, lakini familia yako inataabika eti wanakuchukia bila sababu. Nimetuma nitangaze, wewe ni taifa lijalo, wewe ni tajiri ajaye, wewe ni mheshimiwa ajaye. Ayayayayaya, kwenye boma uliotoka wanakutaabisha ndio, lakini nataka nikuambie siku zijazo familia yako ndio itakayoonekana, ndio watakaochepuka, ndio watakao kwenda viwango vya heshima. Guse mwenzako mwambie, wewe mimi ni tishio Bwana. Na wewe kwa sababu hujui unabaki kupambana nao. Kwa nini mke mwenzangu ananichukia? Kwa nini rafiki yangu ananichukia? Kwa nini ndugu yangu ananichukia? Wacha wakuchukie. Tena wakikuchukia, kama wanasema wanakuacha, tunamwacha. Hana kazi yote, tunamtenga. Wape na nauli, waambie chukua nauli, panda basi, nenda kabisa. Ikibidi kama una koki ya baridi, toa kwenye friji, mwambie ndugu yangu, panda kosta, fika pale Moshi, wakati jua likiwaka, shuka kunywa koki nayekupa. Lakini maisha yangu achana navyo, maana hata kama wakikuacha, Yesu ana watu kwa ajili yako. Hata wakikuacha, Mungu ana watu kwa ajili yako. Wako hapo wanaosema naenda leo, wako hapo wanaosema hii gari haizuiliwi. Sema ya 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 ya. Na mwanangu nikwambie, ukiona mtu anaumia kwa ajili yako, eti kwa sababu umevaa vizuri, hauna hata chakula lakini umevaa tu nguo inastiri aibu yako. Ukiona wanaumia, tena kesho piga kiatu kingine kizuri, piga suti nyingine vizuri, fanya vitu vya studio, waumize wafe na pressure. Na leo nakutamkia Bwana akung'arishe. Na leo nakutamkia upako wa kung'ara. Na leo nakutamkia Bwana akuweke viwango vya heshima. Sema ya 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 ya. Guse mwenzako mwambie nenda viwango vingine. Siogope vita. Shemeji tunasema kale kashemeji kamepinda kama nimesema nimepinda lakini sio za kwako. Kale kashemeji kana midomo michafu, kana meno machafu, mwambie sio za kwako ni za kwangu. Yaani tutatenga hiyo boma, mwambie nitenge. Wakati wanakutenga Jehova akutengage Bwana. Yuko pamoja na wewe. Sema leo naenda viwango vya baraka katika jina la Yesu. Wangapi wanasema ndio hivyo nilivyo Bwana? Alafu mwambie maadui zangu shikeni adabu. Sema shika adabu. Nyosha mikono uliko toka, sema shika adabu. Mlinisema nafikiri naumia siumiagi na maneno ya upumbavu. Mliniwekea vikao nafikiri naumiaga siumiagi na maneno ya kipumbavu. Mimi ni inji, mimi ni gari ambalo limejaa. Najua ninachokibeba. Nasubiriwa na watoto wangu, sifi na pressure wala magonjwa wala madeni. Nasubiriwa na kizazi kijacho. Mwambie mwenzako kuna kitu nabeba. Sema amen. Angalia mstari wa 10, anapanga mikakati, anasema tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Yaani angalia, huyu mfalme aliyeinuka anatafuta Israeli, alivyokuwa anatafuta kuwapiga, anasema jamani, hii kizazi cha Waisraeli kinazidi kupata nguvu. Angalia, Waisraeli ni watumwa kwao, sio kwamba ni watawala, sio kwamba ni wafalme. Maandiko yanasema walikuwa wanatumikishwa na Misri na Farao, lakini hata unafanya kazi kwenye hiyo kampuni au popote, lakini kuna mtu akikuangalia anapata tabu kwa ajili yako, anapata shida kwa ajili yako. Ukifunga kidogo anapata tabu, ukivaa anapata tabu, ukisomesha anapata tabu. Mwambie ni kwa sababu nabeba nguvu isiyo ya kawaida. Ingawa kwa sasa mimi ni mtumwa kwenu, lakini ni tajiri anayekuja. Kuna mtu namuona hapa, anachokibeba kinatafutwa na dunia, anachokibeba kinatafutwa na watoto yatima, anachokibeba kinatafutwa na wajane. Nami natabiri kinabii, hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuua. Kusudi la Bwana litatimia.
Njema ni hii, kadri wanavyopanga mikakati ya kuua, Bwana anapanga mikakati ya kukuinua. Wanapopanga kukuchimbia kwenye shimo, Bwana anapanga kufukia mashimo. Wanapopanga majeneza, Bwana anapanga kupasua majeneza. Wanapopanga kuzuia, Bwana anapanga kukupaiza kama tai. Nami naachilia nguvu ndani yako, hakuna atakaye kuzuia, lazima utatimiza kusudi la Bwana. Nahubiri habari za Mungu anayetenda. Nahubiri habari za Mungu anayekwenda kuaibisha maadui zako. Aliyeonekana hafai leo, kesho atakutwa anafaa. Aliyeonekana anapita leo, kesho atakutwa anasaidia watu. Anayedharaulika kwenye familia, kesho atakuwa bosi wa familia. Aliyekataliwa kwa sasa, kesho atakutwa anakubalika. Wakikukataa sana, leo utakubalika sana. Wakikutenga sana, leo atakutafuta sana. Wakikushusha sana, leo utainuliwa sana. Ukipita sana, leo utafurahia sana. Wakikuumiza sana, leo utacheka sana. Wako hapo wanaopokea maneno haya, wako hapo wanaopokea. Kisha mwenzako mwana, nikipita sana, mwambie nikipita sana nitatafutwa sana. Haijawa mbaya, haijawa nzuri kabla haijawa mbaya. Ukiona unaitwa mbaya, kuna siku atakuita mzuri. Haujawa msafi kabla hujawa mchafu. Ukiona umekuwa mchafu, leo utakuwa msafi. Asijui kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Wakikunusha sana, leo utapigwa perfume sana. Kiona tu umenuka sana, harufu njema inakuja kwenye maisha yako muda sio mrefu. Siongee na mtu mwenye raha hapa, naongea na mtu anayepitishwa kwa sababu anachokibeba. Unachokibeba kitazaa matunda. Nami nakutamkia kabla Yesu hajapiga parapanda, kabla Yesu hajapiga parapanda, wote waliokusema, wote waliokudharau watamuona Mungu wako mchana peupe, tena sio usiku, mchana peupe, mchana peupe, mchana peupe. Alionekana miss, mchana peupe ataonekana bonge la mtu. Alionekana atafaa, mchana peupe nyumbani kwake itatokea jambo la baraka. Alionekana atajenga, mchana peupe wataiona nyumba nzuri kuliko ya kwao. Mchana peupe, aliyekunyima lifti mwambie pita zako, siombi lifti, ina lifti yangu inakuja, gari langu linakuja. Mchana peupe utasimamisha gari pale nyumbani. Ulize mwenzako, mwambie vipi? Mguse kwenye kifua, mwambie unachokibeba sio cha kawaida. Alafu kuzaliwa kwa bahati mbaya. Usiishi kama mtu ambaye unaishi kiwasiwasi duniani. Usiishi kama umekuja duniani kwa bahati mbaya. Yamkini kwa mamako ulizaliwa kwa mimba ya bahati mbaya. Yamkini mamako alitumia madawa kutoe. Mungu akasema kama niishivyo Juliasi hatoki, kama niishivyo Raheli hatoki, kama niishivyo hamtamuua na madawa. Ukazaliwa kwenye mazingira ya shida, lakini Bwana akasema miaka 10 ijayo familia nzima watamtafuta Sefania, maana hekima iko ndani yake. Atakwenda kwa mpatanishi, atakwenda kwa sijui kama naongea na watu ambao imani zao zinachemka, wanasema hatuoni majaribu tena, tunaona tunashinda ngome za kuzimu. Maana vitu vyao vitawarudia mchana peupe peupe peupe. Kila ugonjwa walioachilia kwako utarudi mchana peupe. Sema amen. Angalia, anasema tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Tupige hiyo familia, tumpige huo kijana. Anajitahidi yeye, ameanza kuleta matofali yeye, ameanza kujenga yeye. Tumeona kabisa kameleta kasola. Jamani, mchawi hana rafiki. Mchawi hana rafiki. Utacheka naye lakini anakuchekea kwa hapa, lakini anatega mitego. Anatafuta namna ya kuua familia ya kwenu, anatafuta kupunguza familia ya kwenu. Aishivyo Bwana wa majeshi. Na huko kwenye ibada ya leo, ukitoka hapa na wawekea beria, na wachanganya michanganyo yao, na wapiga upofu, wasione nyumbani kwako, wasione nyumba ya kijana wako, wasione uzao wako, wasione masomo ya watoto wako, wasione mume wako, wasione mke wako, wasione ardhi yako, wasione mifugo yako. Wako hapo wanaopokea anointing hii, maana itatembea mpaka kwenye ardhi ya mtu. Sema ya. Mwambie mwenzako sitabaki na hii maisha. Sema wallahi sitabaki. Fanya basi wallahi sitabaki. Fanya hivi. Wewe umezaliwa wewe kwanza.
Nataka nione kwa macho. Hatukuja duniani kutembea, tumekuja kufanya kazi, turudishe majibu. Sema basi amina. Unapookoka tayari unakuwa mrithi wa baraka za Mungu. Unapomwamini Yesu, baraka za baba yako lazima udhirize. Yesu ni mfalme wetu. Kama sisi ni watoto wake, lazima tumiliki. Afya ni haki yetu, baraka ni haki yetu, heshima ni haki yetu, nyumba ni haki yetu, gari ni haki yako, biashara ni haki yako. Sio ombi, inatakiwa ije. Lakini shida, tuna maajenti na mawakala na watu wabaya. Mwambie mwenzako, uko tayari ukamuone Mungu wangu? Mwambie uko tayari ukamuone Mungu wangu? Wako wanaosema utafia kwenye madeni, watasikia taarifa, siku hizi hadaiwi, ameshamaliza madeni siku nyingi, yuko viwango vya baraka. Wangapi wananielewa jamani? Kila aliyechafuliwa Mungu akuoshe leo. Kila mpango iliyopangwa usiongezeke kiafya, usivuke mwaka huu. Mipango ya kukua na kuwa familia yako, vikao vinavyofanyika kwa siri, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kwa jina la Yesu. Kuna watu huku ibadani hapa wanakaa mahali. Sema ameenda wapi? Ya, yule hana lolote. Hafiki popote. We ni Mungu. Unamchukia binadamu mwenzako, utafikiri Mungu anatoka kwenye familia ya kwenu. Unamsema binadamu mwenzako, unamuumiza, umemuumiza mpaka kwenye moyo. Umesikia alivyosema mama? Alikuja alinipigia simu kwenye redio. Aliposikia mahubiri kwenye redio, kanipigia simu. Akaniambia baba nakufa. Nasema, alikuwa hajasema kama siku ile alivyokuwa anasema. Nasema, ndugu zangu wamenitenga. Nanenewa vitu vibaya. Kazi imeharibika. Mpaka wengine wanatumia jina lake kula mshahara. Ni wangapi wanadhulumiwa? Ni wangapi wanaishi kupitia jina lako? Ni wangapi wanaishi kupitia nyota yako? Kama Mungu wangu aishivyo, upako utashuka muda sio mrefu, watasambaratika moja baada ya mwingine. Sijaongea na watu hapa. Watasambaratika moja baada ya mwingine. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Nyosha mikono kusema kila mnafiki aliyenisema. Una balaa blue. Tingisha basi, mwambie una balaa blue. Tingisha wewe, tingisha kidogo hata kama kimekauka ni cha kwako. Tingisha hata kama kimekauka kama mboboroni cha kwako. Fanya basi hivi wewe. Na balaa blue. Niko kwenye madhabahu ya Alfa na Omega. Upako unashuka na balaa blue. Lazima nitawatingishia vizuri. Na Mungu mwanangu aumize maadui. Na kuombea utakufa mpaka utamwona huyu Mungu naye mhubiri hapa. Mpaka utaona mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Yesu atembee na wewe mpaka dakika za mwisho. Aliahidi hatatuacha. Sema amina. Sema amina. Na kuzimu huwa wanasimamisha walinzi na mawakala ambao ni mizimu, wachawi na maagenti, wanafiki na maripota. Leo wanaosimamishwa katika malango yako, lango la uzao, lango la uchumi, afya, na washughulikia kwa damu ya Yesu aliye hai. Moto ukawateketeze kwa jina la Yesu. Ukijua kusimama kwenye mlango, haya ndiyo yatakayotokea. Angalia mstari wa 12. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya Israeli. Yaani kuna mtu hata akija karibu yako watu wanamchukia. Umekaa na Frida Basi kaa mbali na sisi. Yule mtu hafai. Kaa mbali. Nakaja na malaya. Nakaja na mwizi. Nakaja na tapeli. Kumbe wewe sio tapeli, unachobeba kinawatingisha, kinawasumbua, kinawapa brain, kinawafanya wataabike. Unashangaa mpaka kwenye familia uliopo wako wataabishaji wanainuka kukusema. Asema Bwana, wewe usemwaji, wewe ni ngome imara. Kadri watakavyokusema ndivyo utakavyoongezeka. Kadri watakavyokusema ndivyo utakavyonenepa, ndivyo utakavyopasuka. Na mwanangu nikwambie kitu, ukisikia watu wanakutaabisha, naomba usiwaze tena, upate usingizi vizuri. Fanya basi, sema nitapata usingizi vizuri. Punga mkono kama unanielewa. Mwanangu, raha jipe. Ukisubiri tukupe raha utakupa majungu. Usije ukakonda kwa ajili ya mapito unayopitia. Usije ukakonda kwa ajili ya maneno ya wanadamu. Watasema hata jeneza, wanasema hata mtu ambaye yuko kwenye jeneza. Linda wewe. Ukiona unasemwa, elewa wewe ni mtu. Kama hujasema wewe sio mtu. Ukiona unasemwa, elewa unachokibeba ni kikubwa kuliko chochote. Ukiona unasemwa, elewa ni mheshimiwa anayekuja.
Kale kijana wanakusema wakiwa watatu, umewapa muda, wameacha shughuli zao, wamekaa wanakusema. Kwanza waambie nawapongeza kwa kupata tu kitu cha kunijadili mimi. Hiyo ni raha. Wewe ni mtu mkubwa, eh? Wewe ni mtu mkubwa, wanakujadili wewe. Punga mkono, sema leo napeta raha najipa. Wametupa faraka kwenye ndoa. Usimwaze mwanaume, usimwaze mke, usiwaze chochote. Mwambie Bwana nakushukuru, kwa sababu kama wametupa roho ya faraka, kuna kitu nachokibeba ndicho wanachopiga pita. Sasa Bwana, siumii, silii, wacha Bwana nikushukuru, maana kuna jeshi naliona linakuja kupambana roho ya faraka, na aondoke mtu kwenye hii familia.